Wakati tupo pale msikitini pale, Sheikh Malenga wakati anamkaribisha Sheikh Haji Upepo anasema mimi namuita Sheikh mnyooshaji, atumia neno kama hili. Naam. Na Allah atazidi kutupa nguvu insha Allah. Baada ya kuyasema hayo, tumkaribishe Sheikh Haji naye atabaruk katika jalsa hili. Alhamdulillah, kama nilivyokusha kusema leo ni siku yenu. Unajua si wazungumzaji, ukipewa dakika utaka useme tu useme tu, lakini leo hata iweje sisemi. Leo na mimi nikae chini nisikilize faida hizi za wageni wetu. Mgeni njoo ili mwenyeji apate kupona. Sheikh Haji, karibu sana. Umetoka Zanzibar lakini ujue una ndugu zako Dar es Salaam huku. Basi alhamdulillah, karibu na wewe upate kutabaruku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote na mimi nitangulize mazungumzo ambayo walianza nayo mashekhe zangu Sheikh Yusuf pamoja na Sheikh Sabas. Na haya tunayasema sio kama ni mujamala, bali tunasema uhalisia ndivyo ulivyo. Kwa hiyo natanguliza shukrani zangu pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa shekhe wetu Sheikh Othman kwa ukarimu wake na kuwakaribisha watu kwake, tukawa sisi ni wageni wake. Na hii ni ishara ya kuwa ni mkarimu yeye mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sakhiyu qaribu min Allah, qaribu min aljanna, qaribu min annas. Mtu mkarimu huwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Allah anampenda mtu mkarimu, lakini pia mtu mkarimu yu karibu na pepo. Pia mtu mkarimu huwa karibu na watu. Kinyume chake ni mtu ambaye sio mkarimu, albakhil, baidu min Allah, baidu min aljanna, baidu min annas. Mtu ambaye si mkarimu huwa mbali na watu, huwa mbali na Allah, huwa mbali na pepo. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa hili. Allah tunamuomba aendelee kumpa siha njema na amzidishie ilmu na ambakishe katika msimamo huu wa kheri mpaka kumfikia umauti pamoja nasi sote. Kwa kweli kutokana na waliotangulia kuzungumza ambao wamenizidi sana, nashindwa kusema jambo lolote, sijui hata niseme nini, kwa sababu nikizungumza kwenye yale yanayohusu majlis hii nitakuwa natolea ufafanuzi, yani nafanya tawdihul wadhihat, na mashekhe zetu wametufundisha tawdihul wadhihati min almushkilat au min ashkali almushkilat, kufafanua mazungumzo ambayo kuyatilia sherhe mazungumzo ambayo yanatosheleza yao yenyewe ni ufafanuzi, ni tatizo, ni tatizo. Kwa hiyo mazungumzo yaliyozungumzwa yanatosheleza mno, na mimi niseme tu kwa vile nimetumwa, nimeamrishwa na mashekhe zangu nizungumze, niseme kwamba kikao hichi ambacho tumekaa sisi hivi ndo vikao vyetu sisi Waislamu. Vikao vinginevyo vyovyote si vikao vyetu. Vikao vya kukusanyana, tukatukanana, kwa ajili ya mipira, kutazamana mpira au majimbo na kutoleana maneno machafu na ubishani wa kipuuzi, na vikao vya maskani, kusengenyana, kutukanana, kujisifu kwenye maasi, hivi si vikao vyetu. Sisi Waislamu vikao vyetu ni hivi, na hili limeashiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbalimbali. Lakini katika hadithi nyingi za mtume sallallahu alaihi wasallam, ni some hadithi moja ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana alaihim tiratun. Yani watu, mtume anasema hawakai kikao chochote kile Wakawa ndani ya kikao hawajamtaja Allah, na ndani ya kikao hicho hawajamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hiki kikao kitakuja kuwa ni majuto, watajuta kwa kikao hicho siku ya Kiyama. Sasa hadithi hii ichukue kwenye mafhumu al-mukhalafa. Ikiwa kikao ambacho watu watakaa ndani yake wasimtaje Allah, wasimswalie Mtume na kuelezana khairi, watakuja kujuta kwa kikao hicho. Vipi kwa kikao ambacho itakuwa kikao kilichoandaliwa kwa ajili hiyo tu ya kumtaja Allah na kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana mambo ya kheri? Manake hiki kikao kitakuwa ni kikubwa mno, ni katika kikao cha kheri ambacho kinazungukwa na malaika na kuombewa rehma kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kiukweli mimi niseme tu kwamba hivi ndo vikao vyetu, na tunatakiwa sisi tukae kwenye vikao kama hivi vya kheri na tusikae kwenye vikao vinginevyo.